Na mwenyekiti wa wazee wa mipango hapa maeneo ya Kwambiku hapa katika tawi lake kubwa kabisa, tawi la Machinjioni hapa. Mwenyekiti ndo huyu hapa, mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh wa rahmatullahi.
Naona leo umepigilia kanzu, ikiwa leo ni siku ya mashindano ya kitaifa ya Qur'ani ya kidunia ambayo yamefanyika hapa kwetu Tanzania, na umepiga vazi la kanzu.
Baada ya kutoka uwanja wa Taifa kusema neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu sisi tuliitwa pale twende tukasome dua
Ndio. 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 Watu mambo maalum, mliitwa kwa ajili ya kazi maalum.
sababu kwa sababu Simba walijiandaa na tunguli zao, kwa maana tumeenda sisi amake kafika imamu wa Maka.
Yanga kumbe wamecheza leo, alafu leo pia kulikuwa na mashindano ya Qur'ani.
Kulikuwepo mashindano pale. Sasa kwa maana Simba ameshindwa kupeleka uchawi wao, ndio sasa hivi saa 12 wanajiandaa wapeleke
Kwa hiyo imeanza Qur'ani kwanza, alafu ikapata mpira 5-0.
neno la Mungu, alafu ukafuata mpira 5-0. Sasa inakuja sasa baadaye, sasa tunaenda kukesha na sisi
Sawa, mnaenda kukesha. Lakini leo tumeona kabla ya mpira tumeona mashindano ya Qur'ani. Kesho pia kuna mpira kati ya Simba na Azam. Kabla ya mpira kutakuwa na nini?
kabla mpira.
Ikiwa leo tumeona kabla ya mpira tumeona mashindano ya Qur'ani, neno tukufu la Mungu, lakini mashindano ya kidunia yamefanyika leo. Kabla ya mpira mashindano ya Qur'ani, baada ya hapo tukaangalia mpira, Yanga mkashinda 5-0. Kesho sasa Simba na Azam wanacheza.
Kabla ya mpira kesho, gusa achia, twende tu.
Itakuwa maombi
Yaani gusa achia, rudisha mpira nyuma kesho
kwa Azam, kwa Simba sasa.
kwa Simba. Gusa achia, warudi nyuma, si tuondoke keleleni kesho. Hata kama Balesa hataki, hata kama Balesa timu yake. Tunajua hii Balesa timu yake.
Bakhresa husiki na Simba. Bakhresa ni Azam.
Ana kadi namba 1 sijui namba 3 ya Simba Balesa, na Balesa ikifungwa Simba anapandisha pressure. Hivi Mediari sikaita Azamu kama mzee wa chooni, sikaita hiyo. Kama mzee wa chooni.
Ndio.
Umeelewa? Sasa tuangalie, afu angalie kesho kinachotoka kutokea kitu gani. Kama atakuwa na jaziba na hasira. Umeelewa vizuri? Kwa timu pale hakuna, kwa sababu Simba amenunua na hii mechi ilikuwa ichezeke wapi? KMC saa 10.
Najua ndio.
Umeelewa? Ina maana umeipeleka wapi?
Uwanja wa Mkapa.
Uwanja Mkapa.
Mechi kubwa kwa sababu wanacheza wakubwa na mashabiki watakuwa wengi na ndio maana wamepeleka pale.
Umeelewa vizuri? Sisi mbona hujapeleka pale na Azamu sisi. Mbona hujapeleka pale, tupeleka kule. Umeelewa vizuri? Ina maana lao wanalolifanya ni moja. Yaani huyu shangazi na Mariamu na Adija na Zaituni ndio kesho wanakutana sasa.
Mzee wa Kilinge.
Shangazi na Mariamu, mimi nakwambia kama huyu Azamu kweli.
Mbona kama ushaanza kuihofia mechi ya kesho, unaona kabisa Simba huyo hapa yuko mgongoni kwako.
Nisikilize Azamu. Nakurudia tena. Azamu kama atafunga Simba, shabiki wa Simba hapa hajachukua laki moja.
Azam kama atamfunga Simba
Kama Azamu atafunga Simba kesho, shabiki wa Simba hapa hajachukua laki moja kwangu. Akipata sare hajachukua 70,000.
akipata sare. Yaani unamaanisha kesho 100% Simba wanashinda.
Azamu wanashinda kwa sababu anacheza naye Mariamu wa Migomba, ndugu yao wenyewe. Umeelewa vizuri? Yule anacheza naye, anacheza naye mwanamume mwenzao, anacheza na Mariamu wa Migomba. Umeelewa vizuri? Azamu anacheza nao Mariamu wa Migomba, wanamwachia wao, wanakaza na Yanga tu, wanavunjana miguu na Yanga. Na ndio maana Dube kaondoka pale. Umeelewa? Kiemba sikaongea pale. Kiemba kaongea pale, kasema vipi?
Ndio.
Maandalizi ya Azamu inapokuja mechi ya Yanga hawatoki ndani. Maandalizi ya Simba inapokuja mechi na Azamu wanaachiwa wote. Shua Boy aliyasema hayo. Shua Boy mimi alisema kwenye ukumbi, mimi mwenyewe namsikia. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na Dube kaongea pale kwamba kuna timu ambayo ukicheza nayo ukiifunga bosi anakasirika, bosi mwenyewe Balesa anapandwa pressure.
Manake hawataki kufanya vizuri kwa sababu bosi kule mambo yatakuwa sio mazuri.
Kwa sababu Balesa ndo mwenye timu na Balesa ambao hataki ifungwe Simba anapocheza na Azamu, baba moja, ndugu moja, shangazi, Mariamu wa Migomba wanakutana kesho. Ina maana hawa wanakutana pipa na mfuniko. Umeelewa vizuri? Pipa Simba, mfuniko Azamu. Umeelewa vizuri? Wewe ukipika chakula hata usipofunika kama chungu kinaiva haina shida.
Kama mashabiki wa Simba wanavyoudhihaki kwa Yanga na Singida ni baba mkubwa na mdogo.
Sasa ngoja ukitafuta timu zenye umarafiki kati ya Yanga na Simba, umeelewa?
Yanafanana na haya.
Simba wanazo nyingi.
Yanga wanazo lakini sio nyingi.
Unaelewa? Yaani tunaenda katika rekodi yao wanayotaka wao sasa.
Ndio.
Umeelewa? Mzungumze Mwigulu Nchemba, tafuta timu nyingine. Tafuta wewe timu nyingine. Wao ile pale akasema Majaliwa. Majaliwa na alienda kule juzi. Umeelewa vizuri? Refa kila kiangalia pale namuona Kassim Majaliwa kakaa tu. Unaona bana, katoa kadi ambayo hata haijulikani, kafungiwa. Unaona bana?
Du.
Majaliwa yeye yuko tayari na Mungu ife. Yaani Simba isonge mbele. Umeelewa vizuri? Huku Balesa naye yuko tayari ife. Umeelewa?
Ipi Azam?
Simba isonge mbele. Umeelewa vizuri? Coastal Union ni Simba. Haya.
Kumbe mpaka Coast. Mpaka ta.
Sasa unataka kusemaje? Kwani Ngunda yule Nguto, Kidau, umeelewa? Ngoja nikuhesabie. Nguto, Ngunda, Kidau, huyu Msomali huyu aliotoka huko kwenye vita huyu nani yule?
Rais wa TFF.
Ndio.
Umeelewa tifua tifua. Wanasema yeye kachezea Tanzania hapa. Umeelewa vizuri mpira. Ukata hajacheza mpira. Yule hata Kombolela Karia hajacheza.
Yaani michezo maana yake haijui unamaanisha?
Kombolela Karia hajacheza, niambie wewe kacheza wapi Karia Kombolela?
Anyway, tuyaache hayo. Kwa hiyo mechi ya kesho kati ya Simba na Azam unamaanisha kwamba Simba ndo tayari gari lishawaka na tayari inawezekana kuwa kileleni kwenu nyinyi ikawa papatu papatu, wao wakawa ndo jambo lao, hatimaye wakaenda kuchukua ndoo.
Sawa twende. Nisikilize familia, sisi hatuna pressure. Sisi hatuna pressure. Sisi tunamkanda sisi wenyewe. Umeelewa vizuri? Sisi tunamkanda sisi wenyewe. Na huyo refa akichezesha vibaya hiyo tarehe 8 sisi pale atoke. Sisi tunamuua pale pale. Umeelewa vizuri? Mimi ndo nakwambia hivyo.
Tafadhali bwana.
Mimi ndo nampa taarifa Karia.
Adhabu nyingine mnawaachia wenye mamlaka.
Umeelewa vizuri? Hakuna cha mamlaka kwa sababu sasa hivi ubaya ubayani tu, sasa hivi ni yani ni kufyetuana tu kuliko kubaki sasa hivi, kwa sababu huwezi kupata kombe sasa hivi ukilichekea chekea.
Wenye mamlaka wanaona makosa ya marefa na ndio maana wanaadhibu.
Umeelewa vizuri? Nani?
Kwa hiyo nyinyi mashabiki, hayo mambo mengine hayatakiwi kuyaona.
Nani? Huyo Karia sasa kama ana mamlaka kuharibu kuadhibu hao marefa, awaadhibu wote waliochezesha mechi ya Simba na hapo kwenye pointi kama ana ubavu.
Kwa hiyo haiwezekani wakaadhibiwa tu afu pointi zikawa vile vile.
Yaani mimi ukiniambia katika viongozi wa TFF unapeleka peponi unapeleka motoni, mimi napeleka motoni yote.
Hata mmoja kusema labda ana mazuri.
Yaani hata yani kama ingekuwa nagaa pepo mimi, yani yule Mguto Karia Kidau, umeelewa vizuri. Sijui Boymanda hapati pepo.
Do.
Mchome sikasifia. Mchome kaona aibu tu. Kasifia lakini ovyo. Sasa mechi ya kesho mshopanga matokeo. Azam tunakwambieni kabisa, mlichokipanga iko sawa, nyinyi pangeni. Hii kazi tutamaliza sisi wenyewe. Huyo Maimuna wewe nyinyi mwacheni hivyo hivyo, sisi tutamaliza sisi wenyewe tarehe 8.
Lakini una ushahidi wa hichi unachokisema kwamba wamepanga lolote?
Wamepanga matokeo bwana, mimi ndo nakwambia bwana, ushahidi ninao bwana.
Kwa hiyo kesho Azam hata draw atoi. Na akitoa 70 ipo mfuko shati.
Nimekuambia vipi, akitoa sare Azam kesho, mimi ninakupa shabiki wa Simba aje achukue 70,000.
Nyumbani kwako napajua mimi, wanicheki mimi.
Wewe unapajua?
Ndio.
Na namba yangu si unayo?
Ndio.
Umeelewa vizuri? Aje akishinda Azam aje achukue laki.
Hadi achukue laki. Akishinda Azam pale Benjamin Mkapa.
Akishinda.
Do, bwana.
Mimi nakwambia kwa sababu hawa magumashi, hawa wamejiandaa kwenye magumashi, hawana mpira ambao yani wachezaji wanao. Unajua Azam na Simba wachezaji, Azam ndo kuna wachezaji. Umeelewa vizuri? Lakini kitendo ambacho anachofanya mwenyewe Mzee Bakhresa kuwaruhusu hao wafungwe tu. Umeelewa vizuri? Ndio iko ninachokuambia hawezi kupata matokeo mechi ya kesho. Mechi ya kesho ya upande mmoja, Faisal utamuona, Akamiko utamuona, Jibril Sila utamuona, sijui nani utamuona. Yaani kesho yule golikipa atamfunga magoli laini laini tu na utaona mimi utakuja kuniambia. Kwa sababu wewe huwezi kuwa na mchezaji kama Mukwala alafu eti ukamfunge Azam. Haiwezekani. Huwezi kuwa na mchezaji kama Ateba na mechi kibao na goli moja tu.
Sasa kwa haya mpira wetu wa Tanzania unahisi unapanda unashuka, kwa sababu tunaona kila siku,
Haiwezekani. Umeelewa vizuri? Au unashuka. Mpira unashuka, hakuna cha ligi namba 4 hapa, ligi magumashi tu hii. Ligi imejaa magumashi na rushwa tu. Mo anatoa hela kila siku tu. Kuwapa hela marefa tu ndo kama hao. Yeye kaka huko Dubai anaagiza tu. Umeelewa? Kama mkimbizi wa Tanzania sasa hivi. Anakaa Dubai anaagiza tu kwa hela. Marefa ndo anaharibu mpira. Leo Namungo huyo hapa kapata hasara, refa amemfungia na kadi imefeje? Imefutwa.
lakini pointi ziko pale pale.
Pointi ziko pale pale kabeba Simba. Sasa nani hapo aliyopata? Yaani kuna kitu gani? Na ndio maana nakwambia marefa bila kuwakata mkono hawa hapata heshimika dunia hii, mimi nakwambia.
Basi nikushukuru sana, nikushukuru sana Kilinge, nikushukuru sana Kilinge. Lakini cha kuongezea ongezea labda cha kumalizia, umesema marefa hawa mpaka wakatwe mkono, hatimaye na mimi nimekwambia kwamba mamlaka zipo, mamlaka husika. Hebu haya mambo ya jazba za mashabiki tuweke pembeni. Hebu zungumza na mamlaka husika, nini kifanyike ili mradi marefa pia wawe katika haki ambazo nyinyi mnahitaji, kwa sababu shabiki pia anaona, shabiki pia ana macho mawili, anaona kwamba ile ni haki, ile sio haki, ingawaje kwenye upande wa sheria kule sheria zaidi anayorefa. Nini kifanyike?
Nini kifanyike kwa sababu ipunguzike rushwa? Kukamatika ni nani, ni rahisi tu. Rushwa kukamata katika mpira wa Kitanzania ni rahisi. Unaweza kukamata muda wote, wakati wote. Umeelewa vizuri? Kwa sababu sisi watuite sisi wadau kama sisi. Umeelewa? Watuite, watuulize. Bwana, mna uhakika, mna ushahidi? Si ushahidi tunaweka mezani. Wanakamatika tu vizuri hawa kwa sababu mambo yao wanayofanya sisi tunajua na tunaona na ushahidi tunao. Rushwa ambayo yani katika mpira, mimi nakwambia katika mpira kama unataka neno rushwa ni rahisi tu, wanafanya makusudi viongozi ambao TFF na viongozi wa chama cha soka na viongozi wa marefali wanafanya makusudi. Yaani wanajua kabisa nini ambacho kinachoendelea. Yaani wao wanakijua kabisa wanachokipanga matokeo. Lakini mpira unaopeleka kubaya kwa sababu tuna maandalizi hapa Afcon, alafu tunaenda kucheza Afcon nyingine. Hawa wachezaji wanawalegeza, ndio maana wachezaji wa Simba wakitoka Simba hawasaidii timu ya taifa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wao wakabwi. Wao wanajilegeza tu. Penati si penati. Kapombe anadondoka. Unaona leo Pacome ile. Pacome ingekuwa ile ya Simba ile.
Pale tuta linapulizwa, lakini wapi haulioni yale mambo, kwa sababu wachezaji wa Yanga ni ngangari, ni mwendo ndundo. Mimi nimekuambia kuna picha moja inaitwa the headwear, njia ngumu, umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Ina maana marefa, mimi ninachowaambia kitu kimoja, chama cha mpira cha Tanzania, viongozi wa mpira wa Tanzania wadili waangalie au TAKUKURU waingie kwenye mpira humo.
Ndio. Ndio.
Kwani wanafanya makusudi au kitu gani?
Ndio.
Amaka unaweza kumkuta TAKUKURU Simba anaona rushwa ya Simba hataki kukukamata.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kama ulimkamata Malinzi na ukampeleka jela, kama ulimkamata sijui nani na ukampeleka jela, unashindwaje ukalia ukampeleka jela naye vile vile? Umeelewa vizuri?
Basi tuweke nukta hapa, tuweke nukta hapa. Mzee Kilinge nakujua, naomba tuweke nukta hapa.
Nisikilize mimi kisu nimeletea mie. Karia naona haya kamatwa achunguzwe apeleke jela. Magufuli alisema wewe Karia ninakujua uliko mwembamba tu kitambi hiko kimetoka huko kwa kula hela tu. Umeelewa? Ina maana huyu Karia huyu mkimbizi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi nina uhakika huyu mkimbizi.
Na ushahidi unao.
Mimi shahidi nao huyu mkimbizi tu. Umeelewa vizuri? Mimi nisikilize vizuri ninakwambia.
Ndio.
Kwa sababu hajacheza mpira mimi huyu hajacheza mpira Coastal Union hajacheza mpira. Umeelewa vizuri?
Inawezekana wewe kipindi hicho huko Mtwara huko
Wapi? Mi kwetu mimi Mburahati huko ndo kwetu mimi. Miaka hiyo toko dog time. Umeelewa vizuri?
inawezekana kipindi anacheza yeye wewe.
Mimi naongea rais wa Makonde ndo naongea hapa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yaani utulie vizuri. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa maneno naongea na mzee wa kunyoosha.
Ndio.
Yaani sina mbambamba. Ushahidi akitaka ninao.
Jeshi la mtu mmoja.
Ukinikaba mimi ushahidi ipo simu mke wangu, ukinikaba waifu ushahidi upo kwa ndugu zangu. Yaani mimi unitii jela kwa sababu ushahidi ninao mpaka vikao walivyokuwa wanafanya vya hujuma.
Basi nikushukuru sana.
Umeelewa vizuri?
Bwana Mzee Kilinge nikushukuru sana.
Ila neno la mwisho kwanza nataka kuliongea.
Ndio, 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 ndio.
Nyinyi wana Yanga mnajaa uwanjani, kadi hamtaki kukulipia na hamtaki kukata kadi. Umeelewa vizuri? Baada ya hapo timu ikifanya vibaya nyinyi baraka nyewe kulaumu tu. Na akitoka mchezaji akiuzwa nasema kauzwa kwa sababu gani? Hela hakuna. Umeelewa vizuri? Lipeni kadi, kateni kadi. Uwezi kuwa Yanga unakula ugali nyumbani afu unasema mimi Yanga bila kuwa na kadi. Ujanja kwanza kuwa na kadi, ujanja wana kuwa wewe mwanachama, na ujanja sio kwenda rangi tatu kununua jezi feki. Ujanja wewe kuona Yanga mtu akikwambia kadi hapa hii. Umeelewa vizuri? Mimi nadili na hao. Wa kwanza walioandamana hao kwenda wapi? Kwenda kwa engineer kule. Waliandamana. Na ukiwasaka wale wote walioandamana hawana kadi. Alafu anakuambia timu ya kwao. Hajulikani mtu sasa hivi kama una kadi wewe sio mwana Yanga. Unakuwa mbaba sasa hata kwenye gate upiti. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Walipie kadi.
Sawa, wamekusikia.
Isio wanajifanya uchungu, alafu kadi hataki kulipia. Naruhusu mzee wa Kilinge tarehe 8 tujiandae.
Ndio.
Anayetaka mavi ya chura, anayetaka mavi ya tembo, anayetaka chura shoga, anayetaka mayai ya bundi, anayetaka bundi, anayetaka nani, anayetaka pweza shoga, ili tuwaloge Simba wawe laini, ndo tarehe 8.
Akuone, akuone.
Mimi ninakwambieni, mimi nimeruhusu mzee wa Kilinge. Sina neno wala sina no doubt. Mimi nimeruhusu na mimi nitaenda silali na mke wangu mpaka mechi ya Simba ipite, mimi nitakesha makaburini tu, unaona bana. Yaani mwanzo mwisho.
Kwa ulali nyumbani mpaka tarehe 8?
Mimi silali nyumbani mwanzo mwisho. Yaani sasa hivi unaponiona hapa simisha hii mechi, sisi tunaenda kuanga tu, hakuna neno lingine tena.
Bwana Mzee Kilinge nikushukuru sana.
Haya.
Bwana, nilikuwa na mwenyekiti wa tawi la Machinjioni hapa, mzee wa Kilinge almaarufu hivyo, ni wazee wa mipango hawa hapa Machinjioni kwa Mbiku, ndipo ambapo alikuwa anazungumza mambo mengi sana, lakini la mwisho alimalizia na wana Yanga wenzie. Huyu ni mfia timu kabisa, mwana Yanga kindaki ndaki na mwana uchungu wa Yanga, humwambii kitu kwa Yanga yake, hasa ikifanya vizuri zaidi ndo mambo yanakuwa mazuri zaidi kwake na kwa familia yake. Mimi ni Mpinga Shari, hii ni Nyavuni TV for more update. Asante.